60 wamekamatwa na kufungiwa kwa siku 14 kwa kuvunja sheria za COVID-19 katika kaunti ya Uasin Gishu. Kupata maelezo zaidi tunaungana naye mzee wa kazi John Wanyama atupashe zaidi.
Naam, Babu, ni kweli hapa tuliko tuko katika shule ya Kaplelach katika kaunti hii ya Uasin Gishu, eneo hili la Kiplombe, lakini leo si shule, kwani imegeuzwa sasa rasmi. Ingekuwa siku ya kawaida wanafunzi wangekuwa hapa shuleni wakicheza, lakini vile mpiga picha wangu atakuonyesha, hawa jamaa ni takriban watu 60 hivi ambao wamekamatwa na wameletwa hapa kwa kugaidi pengine kutii sheria za COVID-19. Tunaarifiwa kwamba wengine walishikwa, wale ambao walikuwa wanakaidi pengine kuheshimu sheria ya kutotoka nje masaa ambayo yanafaa, na wengine hawakukuwa na ile barakoa ama ukipenda maske, na wote wameletwa hapa. Tumeweza kuona wakioga hapa, wengine sasa wameanza kudumisha usafi. Wamearifiwa kwamba wao wenyewe watafagia waweze kuokota takataka kama kuna uchafu. Kwa hivyo wote ndio hawa vile unaona, na pia tumeweza kuarifiwa kwamba yeyote atakayevunja sheria hizi, Babu, basi utakabiliwa na mkono wa sheria. Utaletwa hapa kwa siku 14 ukae hapa, kwani watakuchukulia kama kwamba pengine utakuwa mshukiwa ule ambaye unadhaniwa kuwa huenda una ugonjwa huu unausambaza, kwani mbona basi uvunje sheria. Kuna kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Bwana Jaldesa hapa, tuzungumze naye tu kwa kifupi aweze kutueleza. Kamishna, asante kwa kupata fursa ya kuzungumza nasi, na pengine jamaa hawa walishikwa kwa nini na wataka hapa kwa muda gani, watakula vipi?
Ya, asante sana Wanyama. Hawa watu ambao wako hapa wengi ni wale ambao wamevunja sheria za kafyu. Serikali ilisema ya kwamba by saa 1 kila mtu akuwe nyumbani, lakini hawa wanataka tu kujivinjari mpaka saa 2 saa 3. Baadhi yao pia ni wale ambao wanatengeneza pombe haramu, the brewers, ambao wanasanya watu pamoja. Serikali ilisema watu wasisanywe pamoja, na hawa wanasanya watu kwa manyumba zao. Ya tatu hasa ni wale ambao wanafanya house parties. Baa tumefunga, pahali popote tumefunga, lakini hawa wanafanya karamu zao katika manyumba zao ambayo inahatarisha maisha yao. Kwa hivyo ndio tulisema tuanzishe hii isolation center ambao tangu Friday wamekuja hapa. Hii nafikiri ni siku ya 4 sasa, na wanakaa vizuri, na ni sisi tu county government na national government tunaangalia vile wanakula na vile wanakaa, na najua wanaoga vizuri. Kwa hivyo na tunatarajia kwamba watu wengi pia wataletwa hapa.
Naam. Naam, pengine Commissioner, mbona watu wanakaidi sheria hizi? Ni swala la afya yao, mbona wakaidi?
Unajua kila soko wanasema lazima kukuwe na wazimu wake. Hawa watu wengi wa Uasin Gishu tumewafundisha, tumeenda baraza, tumechukua gari ambayo limeenda round, tumeambia hawa kwamba hii mambo ya corona ni hatari, hii sio wakati wa kawaida. Sasa hawa wanataka kuishi maisha ya kawaida na hii sio wakati wa kawaida. Kwa hivyo tuliona kwamba kama wewe uchukui hatari, sisi sasa tutakutenga kwa jamii na tukulete hapa. After 14 days tumewapima, tutaleta counselors hapa. Hii ni program ambayo inahusisha watu wengi. Kwa hivyo watazungumziwa, watakuwa cancelled, na tunajua baada ya 14 days wamereform. Na wakireform tunawapima, tunaangalia wako sawa, tunawarudisha kwa jamii.
Wale ambao wanafikiria pengine wataendelea kukaidi sheria hizi.
Wale ambao wanaangalia kwamba wataendelea, dawa ni hii tu. Usipokaa nyumbani utakaa Kaplelach, utakaa hapa na utaungana na hawa, na ukiangalia wako na furaha, wewe utakuja hapa. Kwa hivyo fuata sheria, kaa kwako nyumbani, stay at home. Kama hutaki kukaa nyumbani, utakaa hapa.
Naam. Naam, Babu, huyo ni kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu. Pengine kwa sekunde mbili tu tuongee na waziri wa afya katika kaunti hii. Waziri, pengine hali hii unaona kwa nini Wakenya wanakaidi pengine sheria hizi rahisi tu za kufuata?
Wanyama, sielewi kwa nini Wakenya wanagaidi sheria ambayo tumewapatia, lakini wameona sasa mifano ya kuwa ukigaidi tutakupeleka kwa quarantine ndio usikue risk kwa watu wengine. Na tungeomba watu tafadhali waache kugaidi maagizo ambayo tumewapatia. Hii maagizo ni ya kusaidia ku contain hiyo spread ya coronavirus. Na tunajua hii ni ugonjwa ambayo mtu mmoja akipata inaweza spread kwa watu wengi sana. Sasa tunaomba watu wote wasigaidi, na unaona tumesema wenye wanagaidi wanapelekwa kwa quarantine Na watalipa kabla ya kutoka quarantine, lazima watalipa. Tutawachaji hiyo chakula yenye wamekula na upkeep yote, na hakuna mwenye tuta release kama hawajalipa, hawajagharamia hiyo pesa yao yenye wametumia.
Naam, babu, wanasema habari ndio hiyo, kwani wanasema licha ya kwamba umekula umeishi hapa kwa siku 14, basi hautatoka bure, lazima ulipe pesa hizo ugharamie kwa wewe mwenyewe, kwani wanasema ulivunja sheria wewe mwenyewe. Basi wale ambao pengine wanafikiria kuvunja sheria hizi katika kaunti ya Uasin Gishu, mumeonywa, kwani chuma chenu kimotoni. Kwako studio, babu.